Tour. Msitu wa Amazon ni msitu wa majani mapana ya kitropiki unaojumuisha kilomita za mraba milioni 7, ambapo kati ya hizo kilomita milioni 5.5 zimefunikwa na msitu wa mvua. Msitu wa Amazon ni makazi ya spishi takriban milioni 30 na pia inazalisha asilimia 21 ya oksijeni yote inayotumika katika ulimwengu. Sehemu kubwa ya msitu iko Brazil, ambayo imechukua zaidi ya asilimia 60, ikifuatiwa na Peru yenye asilimia 13, Colombia yenye asilimia 10, na kwa kiasi kidogo huko Bolivia, Ecuador, Guyana ya Ufaransa, Suriname pamoja na Venezuela. Na msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti bilioni 390 kati ya spishi 16,000 hivi. Zaidi ya watu milioni 30 wa makabila tofauti 350 wanaishi katika msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon ni makazi ya wanyama hatari sana na wa kuogopesha kwa viumbe wengine wengi na ikiwamo binadamu pia. Na leo hii ninakuletea listi ya wanyama 10 ambao ni hatari zaidi endapo utakutana nao katika msitu wa Amazon. Kama bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe ili unapata updates zetu kila mara zitakavyotoka. Nyuma ya mic mimi ni Joakim Kakambu, ni Joe Finest, na utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Kiumbe namba 1 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon ni the Green Anaconda. Msitu wa Amazon ni nyumba ya nyoka mkubwa duniani anayejulikana kwa jina la anaconda wa kijani. Nyoka hawa wana urefu wa zaidi ya futi 30 na uzito wa zaidi ya pounds 500, na mara nyingi hujificha kwenye mto wa Amazon wakivizia mawindo yao. Juu ya ardhi nyoka huyu si hatari sana, lakini awapo ndani ya maji ana uwezo wa kutembea kwa siri na kwa spidi ya ajabu, na anaweza kuua viumbe wengine hatari kama vile jagwa, mamba, nguruwe pori na hata binadamu, sana sana watoto. Na hii ni spishi zisizokuwa na sumu ambazo zinapatikana katika msitu wa Amazon, lakini ni hatari sana endapo utakutana nao. Kiumbe namba 2 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon ni the bullet ant au mchwa wa risasi. Huyu ni mmoja kati ya viumbe wanaopatikana katika msitu wa Amazon, na kuumwa kwa mchwa wa risasi huyu kunapelekea maumivu makali mno yasiyo na mfano, kwani inaelezwa kuwa uchungu uliojaa sumu kutoka kwa mdudu huyu unaweza kuhisi umepigwa risasi, na ndiyo sababu kiumbe hiki kikaitwa the bullet ant. The bullet ants wanapatikana katika misitu ya nyanda za chini za Nicaragua, Bolivia pamoja na Paraguay, na wanaishi hasa kwenye miti. Pia ni kati ya mchwa wakubwa zaidi ulimwenguni, na maumivu ya mdudu huyu ni karibu mara 30 zaidi kuliko kuumwa na nyuki wa asali, na wanatumia maumivu makali kama hayo kwa ajili ya kujilinda dhidi ya hatari na adui, na sumu yake husababisha maumivu makali na uvimbe ambavyo hudumu kwa muda wa masaa 24. Kiumbe namba 3 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon ni Poison Dart Frog. Hawa ni miongoni mwa viumbe wenye rangi nyingi zaidi za kuvutia wanaopatikana katika msitu wa Amazon. Kwa ujumla hupatikana Costa Rica, huko Brazil, Colombia, Ecuador na Venezuela. Lakini licha ya viumbe hawa kuvutia sana kwa macho kulingana na rangi zao nzuri na za kupendeza, hawa ni vyura ambao wana sumu kali sana, na sumu yao ina viwango vya sumu ya alkaloids ambavyo wao hutoa kupitia ngozi yao, ambayo hufyonzwa kwa kiasi kikubwa sana kwa adui yake, na inaweza kusababisha moyo kushindwa kufanya kazi ndani ya muda mfupi sana. Katika chura hawa wote, basi ombea usikutane na chura aina ya Golden Dart, kwani hawa ndio chura hatari zaidi, kwani inakadiriwa kuwa wana sumu ya kutosha kuua binadamu 10. Na katika msitu wa Amazon viumbe hawa hupatikana haswa katika mabwawa, maziwa pamoja na mito. Kiumbe nambari 4 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon si mwingine bali ni the electrical eel. Hawa ni samaki wa umeme ambao hukaa kwenye maji safi katika bonde la msitu wa Amazon na mto Orinoco. Jozi tatu za fumbatio ndani ya samaki hawa humwezesha kuzalisha umeme wa kutosha ambao unaweza hata kumshtua binadamu. Yaani binadamu anapigwa shoti vizuri tu na anaipatapata. Hii ni kwa sababu kiumbe huyu anaweza kutengeneza mpaka volti 500 za umeme, na viumbe hawa Hutumia uwezo wao huo kuzalisha umeme katika kushtua mawindo yao kabla ya kuyateketeza, na mashambulizi ya kuua binadamu ni nadra sana. Na viumbe hawa hukua kati ya futi 6 hadi 8 kwa urefu na karibu kilo 20 kwa uzani. Kiumbe namba 5 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon ni the Black Caiman. Black Caiman hawa ni moja kati ya mamba wakubwa zaidi ulimwenguni. Ni wanyama wanaowinda wanyama wengine wakubwa na huishi katika maziwa, mito inayotiririka polepole na savana zilizofurika za msimu za bonde la Amazon. Anachukuliwa kuwa mwindaji mkubwa zaidi wa mfumo wa ekolojia wa Amazon na hula aina mbalimbali za ndege, wanyama watambaao, samaki pamoja na mamalia. Wana ukubwa ambao huweza kumnasa kiboko kwa urahisi, na wanapokuwa katika maeneo yao, viumbe hawa huwa na nguvu zaidi dhidi ya adui zao. Kiumbe namba 6 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon ni jagwa. Jagwa ni wanyama ambao wana urefu wa inchi 43 hadi 75 na pia huwa na uzani wa hadi kilo 135. Pia jagwa ni mnyama mkubwa zaidi wa familia ya paka anayeitwa Felidae. Chakula cha jagwa kinajumuisha spishi zaidi ya 87 na ni rahisi kwa jagwa kumuua mtu mzima. Pia jagwa ni wazito kuliko chui, licha ya kuwa chui hawapatikani katika bara la Amerika, bali hupatikana sana Afrika pamoja na bara la Asia. Jagwa huweza kufanya shambulio la ghafla kwa mawindo yao na hutumia taya zao zenye nguvu na meno yao makali kuwasaidia kuangamiza viumbe ambavyo wanakamata wanaopita katika anga zao. Kiumbe namba 7 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon, hawa ni bugs. Na katika msitu wa Amazon kuna mbu na mende ambao hustawi katika mazingira ya joto na unyevunyevu wa kitropiki. Na kwa mgeni katika msitu wa Amazon, mbu ni miongoni mwa viumbe hatari zaidi, kwani mbu hawa wanaweza kusababisha malaria pamoja na homa kali ya manjano. Hivyo basi, watalii mbalimbali wanaotembelea katika msitu wa Amazon wanashauriwa kuchukua tahadhari zote zinazohitajika ili kuepuka kuumwa na mbu hawa. Hii ikiwa ni pamoja na chanjo ya homa ya manjano pamoja na krimu za kupaka ili kufukuza mbu wawapo katika maeneo hayo, pamoja na hatua zingine ambazo zinahusiana na kuzuia pamoja na kujikinga na viumbe hawa, kwani ni hatari sana endapo utakutana nao katika msitu wa Amazon. Kiumbe namba 8 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon ni the Wandering Spider. Buibui hawa hatari hupatikana katika msitu wa Amazon katika maeneo kama vile Brazil, Peru, Ecuador pamoja na Venezuela. Buibui wa Brazil ndiye buibui mwenye sumu kali zaidi duniani. Pia wanapatikana katika sehemu nyingi ambazo ni makazi ya watu. Buibui hao huitwa buibui wanaotangatanga, kwani wakati wa usiku hupendelea kutambaa chini, hasa porini, wakitafuta mawindo badala ya kujenga utando na kukaa kama ilivyo kwa buibui wengine. Na wakati wa mchana hupenda sana kujificha, na buibui huyu anachukuliwa kama buibui mwenye sumu kali zaidi duniani na anayeweza kuwadhuru binadamu. Na sumu ya buibui huyu husababisha maumivu makali na uvimbe pamoja na kupoteza udhibiti wa misuli ambayo inaweza kusababisha kupooza na wakati mwingine huweza kupelekea hata kifo. Kiumbe namba 9 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon ni Amazonian Centipede. Spishi hii hupatikana katika maeneo mbalimbali huko Amerika ya Kusini na ni moja kati ya spishi kubwa zaidi za centipedes ulimwenguni ambayo inajulikana kuwa na fujo sana. Viumbe hawa huweza kukua hadi inchi 10 mpaka 12 na ni mwindaji mkali katika msitu wa Amazon anayeweza kuua viumbe wengine kama vile wadudu, ndege wadogo, mijusi, panya, vyura, nyoka wadogo pamoja na popo. Pia viumbe hawa huweza kuwazunguka viumbe wengine na kuwala wakiwa hai, na ni viumbe wenye sumu kali sana ambao wanaweza kusababisha maumivu makali, baridi, homa pamoja na udhaifu, na wakati mwingine huweza kupelekea kifo. Kiumbe namba 10 hatari ambaye anapatikana katika msitu wa Amazon si mwingine bali ni piranhas. Hawa ni samaki wa maji safi wanaojulikana kwa taya zao zenye nguvu na wembe wenye meno makali mno. Piranha weusi ni moja kati ya wanyama wenye nguvu zaidi. Kuumwa kwa piranhas kunaweza kurarua kila nyama ya atakayeshambuliwa, hii ikiwa ni pamoja na ile ya binadamu. Na viumbe hawa hula samaki, wadudu, mwani pamoja na mbegu mbalimbali. Mashambulizi ya kikundi kutoka kwa piranha huwa ni nadra sana, Na wakati wa njaa au wakati wa kukasirishwa na binadamu au adui mwingine yoyote, basi wanashambulia kwa kikundi au kwa makundi. Na kundi la piranha wenye njaa watashambulia kila kitu ambacho watakumbana nacho mbele yao. Pia viumbe hawa wana uwezo wa kuvua hata nyama ya mnyama mkubwa ndani ya dakika tu, na mashambulizi ya piranhas kwa binadamu huwa ni nadra sana. Na hata hivyo, katika misimu ya kiangazi, wakati wa chakula ni kichache, wanaweza kushambulia hata binadamu ili waweze kujipatia chakula. Hao ni viumbe 10 hatari ambao wanapatikana katika msitu wa Amazon. Hivyo kama utaweza kupata nafasi ya kutembelea siku moja, basi hakikisha unachukua tahadhari zote ili uweze kujikinga na kuepukana nao, kwani endapo utakumbana nao, basi jua kwamba umekumbana na hatari au umekumbana na kifo. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho simulizi hii. Nyuma ya mic mimi ni Joakim Kakambu, ni Joe Finest. Mpaka wakati mwingine,
The Story Tour.